Chomeka.
Chomeka, chomeka.
Hauna nguvu.
Yes.
Hauna nguvu.
Hana nguvu.
Chomeka.
Hana nguvu. Chomeka.
Chomeka kwa mara ya kwanza.
Chomeka.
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 Pokea nguvu ya Bwana. Moto ya Yesu. Moto ya Bwana. Nina
Guys, it's a boy Ibrah na niko huku bado ushago, nini mambo na mtu Molum ushago huku bado, na huku hivi imekuwa na shughuli mingi sana. Matanga hadi date 6 matanga ndio tuzike. Yeah. So nikaona kwamba maombi peke yangu si poa sana, na huyu mchungaji akomalewa pia, na kuna pia watu wenye aliongea nao kwenye simu yangu, na Mungu atakuwa tu Mungu bado. So guys, maombi yenyu ni kitu ya maana. Sasa hii ni kama 2 months kama sasa ni mamangu 2 months. Imekuwa 2 months kama mamangu simuoni. Na guys manze, ni very hurting kuona mama kufaa na wewe, na mama ni kila kitu. A parents ni yule mtu mwenye kwa life ya mtu ni poa sana. So guys, maombi yenyu. Tumekuwa na story mingi na Champo, lakini kwa sawa, Ndola kwa sawa. Hiyo ni neema ya Mungu. Kwa Molum, thank you so much Molum kwa Ndola kuchange life yake sasa ako salama. Na so siku ya leo nimeona kwamba tungojea hiyo Uncle Olum azikwe. Hivi sasa hivi na mchungaji tuweze kuona if mamangu atapata hiyo hizi area. Juu najua sasa hivi nina imani, juu najua my mom ako hizi maera mchungaji. Na najiamini sana. So ndio tuone vile itakuwa kiasi, ambie fans ni nani, wakujue jina yako ni nani, na pia tuombe kidogo, si ndio? Tuombe kidogo then to go on, si ndio?
Asante.
Sawa.
Asante sana. Naweza sema ya kwamba kwa wale wasikilizaji wetu, naitwa Pastor Baraza ama Mchungaji Baraza, na ni Mungu ndiye ameweza kunifanya kuwa mchungaji wake. Na pia vile vile ningependa kuwashukuru wale ambao wanatusikiliza wakiwa mahali mbalimbali, wengine wako hata mataifa mbalimbali. Ninawashukuru kwa hiyo wakati ambao mnachukua. Katika siku hii ya leo ni siku ambayo naweza sema ya kwamba ndio Mungu ndio ameweza kutawala. Nakumbuka siku ya juzi wakati yule msichana kutoka Dubai ama Qatar, Dubai, aliponiambia ya kwamba mahali alipo mama yake hayuko katika hali nzuri, na wakati tulipoomba na mamake akapona.
Ndio. Yeah. Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Alikuwa amesema mamake amechizi, roho ya wazimu, uwazimu iliweza kumwingilia, lakini kilicho najua ya kwamba Mungu hakuna mahali anaweza kashuka pasipotenda jambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo siku ya leo jinsi ambapo Ibrah umeweza kunielezea ni siku ambayo mama yako na tutaona nguvu za Mungu mahali ambapo mama yako yuko kwa saa hii.
Amen.
Mungu ananiambia ya kwamba na hata kwa saa hii tunapoongea wamesatoa figo yake moja, wametoa figo yake moja.
Ndio. Hmm? Mamangu.
Na ninajua ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kutendekea mama ya kuweza kumdhuru. Siku ya leo Mungu ataonekana.
Amen.
Kwa hivyo kwa ajili ya wasikilizaji wetu, kwa ajili ya mafans, kwa ajili ya wale ambao wako katika mataifa mbalimbali, Mungu yuko na Mungu anatenda katika kila jambo, na ni Mungu ndiyo aliweza kunitumia kupitia Mtume Olum, akaweza kunituma ili uweze kukombolewa na hata uweze kufanikiwa mahali popote ulipo. Kwa hivyo siku ya leo, kwa wale ambao wangependa waseme ya kwamba Pastor, mimi niko na shida fulani, kuna kitu ambayo inanitetekea, naomba ukaweze kunisaidia katika hali ya maombi, na Mungu ataweza kukutendea. Sijui kama inaweza kuwa ni vyema tuweze kuwapatia namba ya simu kabla tu.
Akuombe tu kwanza, alafu hiyo ingine tuongee kwa group WhatsApp kwa wale wengine.
Oh, okay.
Eh.
Sasa la kwanza ningependa kuomba kwa wale wasikilizaji ama kwa wale fans ambayo wako katika mataifa mbalimbali, tushukuru na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya majira na masaa kama haya Mfalme.
Asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa milele. Baba, tazama hawa wana wako ambapo mahali walipo katika mataifa mbalimbali, mfalme. Umewajua hata kabla mimi kuweza kuwatambua, mfalme wa majeshi. Baba, ninaomba ulinzi wako pamoja na neema zako ikakue juu ya maisha yao Bwana. Mahali ambapo wako na kazi ama biashara wanaofanya ikaweze kufanikiwe, mfalme wa majeshi, ukaweze kulinda familia zao, kazi zao, watoto wao pamoja na ume zao mfalme. Na hata kwa wale ambao wanaopitia machungu, wanaopitia challenge, my God. Baba, ninaomba roho yako ya mafanikio, roho ya ulinzi ikaweze kukua katika maisha yao Bwana. Kuanzia leo Bwana, nisikie ushuhuda yako, nisikie neema zako na nguvu zako inapofanya mahala pale. Ninawakabidhi hawa wasichana katika mikononi mwako, ninawakabidhi hawa wanaume katika mikononi mwako Bwana, uwalinde wakiwa katika nchi za ng'ambo Bwana, ukaweze kuwaonekanie katika kila jambo, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Asante, thank you.
Tuimbe kidogo alafu tumuoe, ndio?
Ninakusu. Yes, yes. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ndiyo nguvu zangu, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, Baba, oh, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana Yesu, we Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Yesu wangu we, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe Bwana Yesu, wewe ni ngao zangu,
Oh, Baba, Baba, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
wewe ni nguvu zangu, wewe ni nguvu zangu.
wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Bwana Yesu ni mwaminifu, Baba Yesu ni mwaminifu, Bwana Yesu ninakujua.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Pastor, ona. Pastor, ona tu. Pastor, ona. Wale.
Katika jina la Yesu.
Pastor, kuja. Kuja. Pastor, ona. Kai.
Do not be afraid.
Eh?
Usiogope.
Pastor. See.
Usiogope.
Pastor, ona. Wa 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 wa.
Katika jina la Yesu.
Come, come, come. Kuja. Kuja.
Katika jina la Yesu.
Pole pole ama kuwe mbele basi. Ama ni kuwe mbele.
Katika jina la Yesu.
Eh?
Usiogope.
Na nyuma yako, si ndio?
Siku ya leo ndio siku ya Mungu.
We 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 we. Chini, chini. Wa, wa.
Jina
Kubaya. Ni kubaya. Pastor.
katika jina la Yesu.
Pastor, omba tu basi kienda pole pole pole. Au ni wabaya. They can even kill you.
Katika jina la Yesu.
We we we.
Ninakukemea katika jina la Yesu. Hauna nguvu wala mamlaka.
We.
Nguvu na mamlaka na heshima ni za Mungu.
Pastor, watu ni wanoma.
Katika jina la Yesu.
We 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 we.
Katika jina la Yesu hauna nguvu. Katika jina la Yesu pokea sifa katika jina la Yesu.
Ni kubaya pastor. Ni kubaya pastor, ni kubaya.
Katika jina la Yesu ninakuja kwako na nguvu za Mungu.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu ninaweka huu katika mikononi mwako mfalme.
Yes.
Ninaomba nguvu zako, ninaitisha nguvu zako ikaweze kushuka na fujo, na nguvu zako ikaweze kushuka na matororiko kuu, ikashuke na mangurumo kuu kwa ajili ya huyu shetani. Hana mamlaka, hana mamlaka katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Ninaachilia nguvu zako ikaweze kumiminika katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Ninakuweka katika mikono ya Bwana.
Yes.
Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna nguvu katika jina la Yesu.
Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Yes.
Wacha moto ya Bwana ikaweze kuteketeka katika jina la Yesu.
Ndio.
Hauna nguvu.
Ndio. Ndio.
Ninakuja kwako na nguvu kuu, ninakuja kwako na nguvu kuu katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Katika jina la Kristo. Tunakemea.
Out katika jina la Yesu.
Tunakemea kabisa. Enda. Tunakemea, tunakemea.
Out katika jina la Yesu.
Tunakemea. Pasta enda. Pasta enda.
Out katika jina la Yesu.
Pasta enda tu yote. Pasta Usiogope. Yes.
Katika jina la Yesu.
Ninaikonya, ninaikonya. Yes.
Pokea nguvu za Bwana.
Yes.
Hauna nguvu wala mamlaka.
Pastor ua.
Hauna nguvu na mamlaka.
Yes.
Die.
Pastor. Aya.
Die katika jina la Yesu.
Pastor, pastor, pastor. Yes, pastor, pastor.
Pokea nguvu za Bwana.
Maliza.
Chomeka.
Maliza kabisa.
Chomeka.
Yes. Pastor, yes.
Chomeka. Chomeka.
Pastor, pastor, pastor.
Chomeka. Kemea.
Give me.
Na kukemea.
Give me.
Na kukemea.
Give me.
Na kukemea kwa mara ya kwanza.
Give me.
Na kukemea kwa mara ya kwanza.
Give me.
Kwa mara ya pili.
Give me.
Die.
Die, die.
Die. Die.
Die.
Out. Die.
Kufa.
Kufa.
Kufa wewe.
Kufa.
Wewe Zainabu wewe.
Katika jina la Yesu.
Kemea siku ya leo.
Achilia huyu.
Kufa kabisa.
Achilia huyu.
Kufa kabisa.
Nguvu za Bwana.
Kufa kabisa.
Nguvu za Yesu.
Kufa.
Nguvu za Bwana.
Kufa. Haya. Haya.
Chomeka.
Chomeka. Chomeka.
Chomeka.
Hey. Pastor. Mtu mdogo pastor. Kama kuja one. Mtu mdogo.
Katika jina la Yesu.
Ah!
Katika jina la Yesu.
Ni bana yeye. Pastor, anaumia kwa nini?
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Saidia mtoto.
Katika jina la Yesu.
Bana yeye pastor.
Katika jina la Yesu.
Anaumia. Neema ya Bwana iwe na wewe.
Baba, katika jina la Yesu ninakabidhi huyu mtoto katika mikononi mwako.
Yes Baba.
Roho zote ya ibilisi haina uwezo wala mamlaka katika maisha yake.
Yes. Yes Mungu wangu.
Ninaamurisha nguvu zako ikaweze kuonekana, ikaweze kumkoa mahala hapa Bwana.
Yes.
Roho ambayo zimesukumiwa haina mamlaka katika maisha yake, mfalme wa amani.
Ndio, ndio Mungu.
Baba, ninaomba nguvu zako ikaweze kushuka na fujo, ikashuke na mangurumo kuu na apate manufaa, apone katika jina la Yesu, apone katika jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za mauti.
Pastor. Ipo mtu mwalimu anakuja.
Ibrahim,
Ndio.
Mtume Olum amenituma hapa.
Ndio.
Ameniambia niwaletee ujumbe hii.
Ndio.
Amesema muweze kuokoa mtoto huyu kutoka hapa. Na huyo pasta ambaye uko naye sasa hivi ni Mtume Olum amekupatia. Amesema muwe katika maombi ili muweze kupata mama yako.
Amen. Ameenda. Ameenda.
Yes.
Sasa huyu mtoto tajuaje kama mbie ni pepo?
Hii ni kazi na nguvu ya Shetani.
Ehe.
Na leo hii Shetani ana mamlaka na hakuna chake.
Ehe.
Ni Mungu ndiye ameweza kunileta na Mungu ndiye ameweza kutuma mtume maalum ili tuweze kuokoa hawa watu na niokoe hawa Mungu.
Amen.
Kuna jambo ambayo kabla tujaweza kuendelea, sababu Mungu tayari ameonekana na Mungu tayari ameonekana kwa ajili ya huyu mtoto atakuwa sawa na atapona, ataamka na nguvu za Yesu.
Mm. Ndio. Amen. Amen.
Mungu, jinsi nilivyokuambia mara pale ya kwamba mama yako tayari wameondoa figo moja. Umesikia Mtume Olum pia akatumana na akasema mama yako amepotea na amenituma kwa ajili haya, kwa hivyo usiogope, mama yako atapatikana. Wacha kwanza tusaidia huyu, kisha baadaye tutapiga maombi zako. Baba, katika jina la Yesu ninaomba nguvu zako na roho zako ikaweze kuongezeke katika huyu mtoto mfalme.
Nisaidieni, naumia. Nisaidieni, naumia.
Ninaomba roho yako ya uponyaji, ninaomba nguvu zako, roho ya shetani inayowekwa mbele katika maisha yake ikaweze kuonekana katika jina la Yesu, akapate nguvu na akapate neema, akapate kuamka mara pale katika jina la Yesu.
Yes.
Ninamurisha nguvu zote ya mauti ikaweza kuondoka katika maisha yake.
Yes.
Amka katika jina la Yesu. Come out in the mighty name of Jesus.
Yes.
Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus.
Come out in the mighty name of Jesus.
Yes, come out, come out, come out, come out.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Yes, yes, come out, come out.
In the mighty name of Jesus.
Yes, come out.
Amka upate nguvu na ukamke mara pale.
Yes, yes,
Katika jina la Yesu, simama na uamke peke yako.
yes, come out, come out, come out,
Katika jina la Yesu, ukaamke katika jina la Yesu. Amka in the mighty name of Jesus.
come out.
Pata nguvu, pata nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ukaamke katika jina la Yesu,
Yes, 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 yes. Amka.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pata nguvu, pata nguvu, pata nguvu.
Yes, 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 yes.
Amka, amka katika jina la Yesu.
Amka. Eh.
Come out in the mighty name of Jesus.
Amka katika jina la Yesu.
Sasa nalia. Nalia nini pastor bro?
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nguvu zako ikaweze kumiminika katika maisha yake ya huyo msichana, apate nguvu, apate neema na apate nguvu zake ya mwanadamu mfalme.
Ndio. Yes.
Ukampatie nguvu na uwezo ya kuweza kuamka na kupita kila aina yote vithibitisho ya maisha ambaye roho imeweza ya shetani ikaweza kuweka katika maisha yake ya kumdhuru Bwana. Baba, ninaomba nguvu zako, ninaomba uponyaji wako katika maisha yake, na amke na atembee na nguvu na miguu zake bila kushikiliwa katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu zako Bwana katika jina la Yesu. Amka, amka,
Mtoto mdogo ana nguvu kwa pole pole tu.
amka,
Ana nguvu.
amka.
Uko sawa? Nini ambayo sasa hivi tena ana nguvu? Ana ashikiliwe, ndio.
Sikiaje? Unaitwa nani?
Guys, umeona a small one, ni mtu mchanga hivi pia yeye anapigwa na Queen Zainab. Hana hatia yoyote.
Unasikiaje?
Wacha tu
Unasikiaje sasa? Huyu ni nani?
wacha tu akae chini kidogo pumzike. Na unanijua?
Huyu ni nani?
Hata nijue nifahamu.
Huyu ni nani? Ni nani? Huyu ni nani?
Nifahamu, nifahamu. Hata mimi simjui.
Baba, katika jina la Yesu ninaamurifa ufahamu iliyo kutoka kwako, akaweza kukuwa na ufahamu zake zote katika jina la Yesu, akae na maarifa uliyomweka ndani yake, wakae na nguvu uliyomweka ndani yake, akili zake ikaweze kuanza kufanya sasa katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Ninaweka roho yako, ninaweka roho ya uponyaji, roho ya ukombozi.
Ndio, ongea. Kwa mtu maalum. Kuja.
Ibrahim,
Ndio mtu maalum.
Ibrahim, ujumbe wangu mmepata?
Yes. Ndio.
Ujumbe mmepata?
Ndio.
Mmefanya vizuri kuokoa mtoto, lakini bado hamjamuokoa Ibrahim. Huyo ni Queen Zainabu, sio mtu wa kuchezea. Pastor,
Yes.
huyu mtoto bado hujamuokoa.
Yes.
Ibrahim,
Ndio.
unajua inafaa ni kuadhibu. Niulize una makosa gani? Ibrahim, una makosa gani?
Ndio. Kitambaa.
Kumbe unajua makosa yako. Unajua hicho kitambaa ndio kingeokoa huyu mtoto. Hiyo kitambaa ndio inafaa iokoe huyu mtoto. Pastor amemaliza mambo yake, ni wewe umalizie uokoe mtoto. Kitambaa iko wapi? Ibrahim, kitambaa iko wapi?
Ndio mtume. Kitambaa iko kutoka nyumba huko.
Ibrahim, kitambaa iko wapi?
Ndio.
Pastor, sitaki kuadhibu, mchukue mtoto msonge na hivi.
Yes, mtume.
Ibrahim, kitambaa iko wapi?
Ndio. Kitambaa iko kwa nyumba mtume, lakini
Ibrahim, kitambaa iko wapi?
kwa nyumba.
Mbona huwezi niheshimu? Ama nimwambie pastor aende pamoja na mtoto, ubaki peke yako mtafute mama yako.
Hapana.
Naona hiyo ndio suluhisho. Kwa sababu mimi nimejaribu kuambia uniheshimu, lakini unaona kama mimi ni mzaa. Hata kitambaa huwezi beba, huwezi jifunga. Ibrahim, unataka nikufanye namna gani?
Ndio.
Sitaki uongee kama unyama.
Ya mwisho mtume, only ya mwisho mtume, ya mwisho.
Unakumbuka wakati wa mwisho nilikusamea siku gani? Si ni juzi nimekusamea Ibrahim?
Ndio.
Tena leo nikusamee? Mimi sijakuja kuadhibu. Pastor,
Yes, mtume.
huyo Ibrahim ana kitambaa.
Yes, mtume.
Tafadhali wakati ambao mnaondoka hapo uende uchukue kitambaa.
Yes.
Umwambie ajifunge kwa mkono kwa sababu mimi nikimwambia naona kama haizi nisikiza.
Yes, mtume.
Akishafunga kwa mkono,
Yes.
amfunge huyu mtoto.
Yes, mtume.
Akishamfunga tena mfungue, huyu mtoto mtakuwa mmemuokoa.
Yes. Yes, mtume.
Ibrahim, ukishamaliza hivyo utakuwa umeokoa huyu mtoto na hicho kitambaa kiache tena.
Ndio.
Hii ni onyo ya mwisho. Nitakuacha utafute mama yako wewe mwenyewe. Mimi sitakusaidia. Tumeelewana?
Ndio.
Usitarajie. Alafu taarifa ambayo nimekuja na Ibrahim,
Ndio.
mama yako ametolewa figo moja. Ni kwa sababu ya kukosa hicho kitambaa. Mama yako sasa hivi hana figo moja. Huyu mtoto ilikuwa atolewe kafara. Queen Zainab alikuwa anamtoa kafara vile umeona. Alikuwa kwenye harakati zake za kumtoa kafara ili apate nafasi ya kwenda kutoa mama yako figo ya pili na ammalize. Lakini pastor, nakushukuru
Asante mtume.
kwa kuwa umemwokoa mtoto kabla ya mama Ibrahim kuuawa.
Asante mtume.
Na huyu mtoto na wakabidhi nyinyi wawili.
Yes.
Huyu mtoto ndo atenda awaletee mama ya Ibrahim.
Asante mtume.
Ibrahim, huyu ndo atakuonesha mahali ambapo mama yako ako.
Ndio.
Umeelewana?
Ndio.
Huyu ndo atakuonesha mahali mama yako ako, kwa sababu akili yake bado iko na akili ya Queen Zainabu. Kabla mjamtoa, tafadhali mwambie na waeleze maelezo yote ambayo ako nayo kuhusu Queen Zainabu, atawaelezea. Akishawaelezea Ibrahim, muokoe. Mkishamuokoa, yeye atapokea nguvu kutoka Mtume Olum, na ni nguvu ambazo zitaokoa mama yako. Tumeelewana?
Sawa mtume.
Pastor, endelea kumweka Ibrahim katika maombi.
Yes, mtume. Yes.
Usimuache.
Yes.
Najua unanifahamu.
Ndio.
Mimi ni yule kijana mdogo ambaye mama yetu alituacha.
Ndio.
Unakumbuka tulikuwa vijana wawili?
Ndio.
Basi mimi niliuawa.
Ndio.
Kaka yangu hapo, lakini hajielewi, namjua. Najua unajua mama yangu.
Ndio.
Unajua familia yangu.
Ndio.
Nyumba yangu Ibrahim amekuonesha?
Ndio.
Ibrahim umemuonesha?
Ndio, ndio mtume. Ameiona vizuri. Kila pahala ameona nyumba yako.
Ameingia ndani?
Ndio, akaomba.
Basi nashukuru. Ibrahim, najua hata ufahamu maisha yangu vizuri sana.
Ndio.
Unaona pastor ambaye nimekuletea?
Ndio.
Huyu alikuwa rafiki yangu wa dhati. Tulikuwa tunatembea na yeye. Tulikuwa tunacheza na yeye. Tulikuwa tunateseka na yeye pamoja. Lakini wakati ambapo sisi tuliachishwa, mimi nilitoka. Nililetwa Nairobi, nikapata maisha yangu, nikaoa, tukauawa. Lakini hawa ndio wamebaki duniani na mimi nimekabidhi Ibrahim akusaidie kwa sababu ni rafiki yangu. Najua unashindwa, unasema kwa nini sisi? Najua unajiuliza ni kwa nini natumikia jina sisi Ibrahim. Unajiuliza ni kwa nini? Kwa nini?
Nataka uniambie, sijui hata wewe sijui.
Tulikuwa ndugu wawili. Hii taarifa sijai kuambia, tulikuwa ndugu wawili.
Ndio.
Tulikuwa twins wawili.
Ndio.
Mimi ukiniona hapa mimi niko na pacha wangu. Na pacha wangu ni mwendazimu.
Ni wazimu.
Ibrahim pacha wangu ni mwendazimu. Ukikutana na yeye utadhani ni mtu tofauti. Tulizaliwa wawili, tunafanana. Hata utashindwa ni Mtume Olum ama ni nani. Lakini ni kaka yangu. Sauti zetu karibu zifanane, lakini hazifanani. Pastor, najua unamfahamu.
Yes. Namfahamu mtume.
Basi huu ni wakati wa kuokoa mama Ibrahim. Malizaneni na mambo ya mama ya Ibrahim. Na mimi nitawaonyesha kaka yangu ili muende muokoe. Umesikia Ibrahim?
Asante mtume.
Ndio, ndio, ndio.
Yes.
Tafadhali msimame na lengo moja, lengo la maombi.
Ndio mtume. Ndio.
Asante mtume.
Nimewakabidhi mtoto awasaidie.
Asante mtume.
Kwa Irini.
Asante mtume.
Nampotea. So guys, imekuwa siku poa lakini sasa mtu wewe unajua mtu mwalimu sana nini? Mwalimu hapa hivi sana.
Yes, ninamfahamu na yeye ndiye ameweza kunituma mara hapa ili niweze kuokoa.
Unamjua? Eh. Je, niambie pastor. Eh?
Chochote utajua, utakuwa unafahamu kwa kila jambo, na jinsi anavyosema ya kwamba mama yako ametolewa figo.
Eh. Mm.
Nikiingia pale awali nitaweza kukwambia ya kwamba, lakini leo hii kwa ajili ya Mungu mama yako atakufa, atapatikana.
Amen.
Hata kwa ajili ya huyu mtoto ambaye mnaoona, kama sio Mungu aweze kututuma mara hapa kupitia mtume Lumu, angekuwa unasikia uko sawa.
Eh. Ndio.
Na hata huyu mtoto jinsi anavyosema atatuelekeza, atatuelezea, tutakapomuuliza kwa sawa kabisa, atatuelezea, na kisha tutaanza rambirambi ya kuweza kutafuta mama yako.
Ndio. Amen.
Usiogope, hiyo ni nguvu za Bwana.
Siogopi. So basi pastor, siombe kidogo tukigo on, ndio?
Yes, yes,
Omba tu kidogo tu, omba tu kidogo.
asante. Baba mwenye mbingu na nchi, tunakushukuru, tunakuinua majira kama haya Mfalme. Asante hata kwa ajili ya kutuma mtumishi wako Mtume Olum ili aweze kutuletea habari njema, habari mwema iliyo na utukufu Bwana. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya huyu mtoto ambayo Bwana ilikuwa katika mikono ya adui, mikono ya wale ambao wanamaliza maisha ya wanawako. Asante mfalme wa majeshi kwa ajili ya nguvu zako majira kama haya Baba, na hata huyu.